Bado uko nami Gerard Nyagali kupitia EATV saa moja. Kama ambavyo nilikufahamisha pale mwanzoni, tutakwenda kuangazia uchaguzi kule Afrika Kusini. Na tunafahamu ya kwamba matokeo ya kwanza yametangazwa kutoka kwenye uchaguzi ule ambao unaendelea pale Afrika Kusini. Nafahamu kwamba kulikuwa na kinyang'anyiro ambacho kilikuwa ni kizito kweli kweli na matarajio ya wengi tutakwenda kuyatazama pia. Sasa uchaguzi ule umefanyika na Afrika Kusini tangu chama cha African National Congress ANC kilipoingia madarakani ni miaka 30 imepita. Huu unakuwa ni uchaguzi wa saba kufanyika Afrika ya Kusini, na nilikwambia tutakwenda kuungana na mchambuzi wa masuala ya siasa za Afrika Bwana Peter Bigenda akiwa pale Pretoria, Afrika Kusini. Naam, Bwana Peter, pana shaka unatupata kwa uzuri ukiwa hapo Afrika Kusini, na tuna mengi ambayo tunatamani kufahamu kutoka kwenye uchaguzi huo. Kwanza tufahamu taswira nzima ya uchaguzi wenyewe hapo Afrika Kusini mpaka matokeo ya awali yanatangazwa, ilikuwaje?
Asante sana. Naweza nikasema tu kwamba taswira kwa ujumla ya uchaguzi huu ni taswira nzuri, ukizingatia kwamba walioanza kupiga kura katika zoezi hili walikuwa ni wananchi ambao wanaishi nje ya mipaka ya Afrika ya Kusini, walipiga kura zao katika balozi zao. Vile vile siku ya Jumatatu na Jumanne zilikuwa ni siku mbili maalum kwa watu ambao walifanya maombi ya kupiga kura kabla ya siku yenyewe rasmi ya upigaji kura, yaani jana tarehe 29 mwezi Mei.
Naam.
Mazoezi yote hayo yameenda vizuri kwa ujumla, ingawa jana zilikuwepo changamoto za hapa na pale. Kwa mfano ilikuwepo changamoto ya vyombo vya kupigia kura ambavyo vilileta hitilafu na hivi kusababisha mistari mirefu ya wapiga kura. Halafu maeneo ya vijijini, kulikuwa na baadhi ya maeneo vijijini ambayo hayakuwa na nishati ya umeme na internet, na hivi kuathiri zoezi zima la upigaji wa kura.
Naam.
Lakini kwa kifupi tu naweza nikasema kwamba wapiga kura wengi wamejitokeza katika zoezi hili.
Naam, nikushukuru pia kwa maelezo hayo kutupitisha kwenye taswira ya uchaguzi wenyewe. Naam, tunafahamu ya kwamba ziko taarifa zinaeleza kwamba kule KwaZulu Natal Jacob Zuma inaonekana anaongoza kwenye matokeo, lakini tunafahamu pia mahakama iliweza kumwondoa kwenye kushiriki uchaguzi huu kama mgombea. Pengine hii inaashiria nini kwenye uchaguzi huu?
Binafsi naweza tu nikasema na watazamaji wakaelewa kwamba ndugu Jacob Zuma alivyoanzisha chama hiki cha Mkhonto we Sizwe au MK, sidhani kama alikuwa na malengo ya kwenda bungeni au kuwa rais, kwa sababu moja, kikatiba haruhusiwi kushika hatamu kwa muhula wa tatu. Lakini hii ilitokana na kwamba yeye anajihisi kwamba chama tawala cha African National Congress kimemsusa ukilinganisha na kesi ambazo zinamwandama za kiufisadi na mengineyo. Sasa kwa kiasi kikubwa chama cha MK kimeweza kuidhoofisha African National Congress na hasa katika mkoa huu wa KwaZulu Natal, kwa sababu mpaka dakika hii chama hicho kinaongoza huku chama tawala cha ANC kikimfuatilia kwa mbali kidogo.
Okay.
Kwa hiyo sidhani kama ANC ataweza kuutawala ule mkoa kwa muhula huu hapa.
Ndio.
Ni dhahiri kwamba MK atashika hatamu katika mkoa huo.
Naam, na tunafahamu ya kwamba chama cha EFF ambacho kinaongozwa na Bwana Malema ni chama ambacho kinaongozwa na vijana na wengi wamekuwa wakisema wanapigania harakati ama maslahi ya watu weusi. Sasa tunataka kufahamu kutoka kwako pia, umekuwa huko ukifuatilia zaidi uchaguzi huo, pengine mwitikio wa vijana kushiriki kwenye uchaguzi huu ukoje? Kwa sababu mpaka tunaingia kwenye matangazo haya chama chake kilikuwa kinaongoza kwa 9% tu.
Kwa kweli naweza nikasema kwamba kama nilivyosema, mara baada ya kuundwa kwa chama hiki cha Mkhonto we Sizwe na Zuma mwenyewe, walioathirika zaidi ni African National Congress na EFF, chama cha Julius Malema. Kwa hiyo Katika uchaguzi huu Malema amefanya vibaya zaidi katika mkoa wa KwaZulu Natal, amefanya vibaya katika mkoa wa Gauteng na hata katika mkoa wa Mpumalanga. Kwa hiyo pamoja na kwamba ni kijana na walio wengi, wananchi wengi katika taifa hili na hata katika mataifa mengine ya Afrika ni vijana, lakini hajaweza kuwavutia na hasa kulingana na sera zake. Sera zake hazijakubalika vizuri na katika jamii ya vijana, na hivi anajikuta katika wakati mgumu katika uchaguzi huu.
Okay. Naam, asante pia kwa maelezo haya Bwana Peter Bigenda. Tunapoelekea kumaliza mazungumzo yetu, tunafahamu ya kwamba uchaguzi unasubiriwa matokeo ya mwisho sasa yale wiki inayokuja. Pengine tufahamu ANC inakabiliwa na upinzani mkubwa sana kwenye uchaguzi huu na wengi wanatamani kufahamu, je, mpaka sasa licha ya kuwa inaongoza, tutarajie kwamba itapatikana serikali mseto kama ambavyo wengi wanatamani kuona ikitokea?
Kwa kweli sio rahisi kulitabiri hilo, lakini kulingana na vielelezo ambavyo vipo ambavyo kila mtu anaweza kujionea, ukizingatia kwamba taifa hili limekuwa likipitia katika nyakati ambazo ni ngumu sana, iwe kiuchumi, kisiasa na kadhalika. Raia wengi wamekuwa hawana tena na imani na chama cha African National Congress, lakini ukienda maeneo ya vijijini kule bado chama hiki cha ANC kina ushawishi. Kwa hiyo nadhani kuna asilimia kubwa sana kwamba serikali ya kitaifa inaweza ikawa serikali ya mseto, na kama itakuwa ni serikali ya chama cha Democratic Alliance na ANC, nadhani Afrika Kusini itakuwa imeshika mkondo mzuri kisiasa, kiuchumi na hata kijamii.
Naam. Naam, asante sana Bwana Peter Bigenda. Na kwa kumalizia, pengine kuna kitu gani ambacho hatukifahamu kwenye uchaguzi huu, kile ambacho kinaendelea kwa sasa?
Labda niseme tu kwamba pengine watizamaji wako wa kituo hiki cha televisheni wanaweza wasijue mfumo wa uchaguzi wa Afrika Kusini.
Naam.
Hapa Afrika Kusini wapiga kura hawamchagui mbunge moja kwa moja wala hawamchagui rais moja kwa moja, tofauti na nyumbani ambapo raia au wapiga kura wanamchagua rais moja kwa moja na wanawachagua wabunge wao moja kwa moja.
Naam.
Lakini kwa upande wa Afrika Kusini mpiga kura anachagua au kukipigia kura chama anachokipenda, na chama kile kinachokuwa na vitu vingi katika bunge ndiyo chama ambacho kimekuwa kimeweza kuunda serikali na kuwa na rais wa nchi.
Naam. Naam, nikushukuru sana Bwana Peter kwa muda wako na nikutakia wakati mwema pia. Panapo majaliwa tukihitaji kufahamu zaidi tutakuwasiliana na wewe ili kuweza kufahamu zaidi.
Naam, asante sana, shukuru. Shukrani.
Aya, mtazamaji, alikuwa ni Bwana Peter Bigenda huyo mchambuzi wa masuala ya siasa za Afrika akiwa pale Pretoria, Afrika Kusini, tukiangazia uchaguzi ambao umefanyika Afrika Kusini.